Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? It's another beautiful day. Tunakutana hapa hapa kwenye kijiwe cha burudani, udambu udambu na story mbalimbali. Naitwa John Mwonga na mbele yako ni Precious Beyonce. Mambo mengi sana yanafahamika sasa hivi kutoka kwake kwa sababu ameingia kwenye trends kubwa sana za mitandao baada ya kuvamiwa na Ebitoke kwenye press conference ambayo walikuwa wanaifanya yeye pamoja na Yusuph Mlela. Ni nini kilitokea? Kwa nini akavamiwa na Ebitoke? Tutajua yote hapa. Mambo.
Poa.
Kwanza kwa mtu asiyekufahamu, Precious Beyonce ni nani?
Mi naitwa Precious Stella, ni video queen. Nimeanza mwaka huu, ni video queen na model pia.
Video queen na ni model. Wewe na Yusuph Mlela mkoje?
Ni marafiki. Mimi naye ni rafiki. Yusufu ni rafiki yangu.
Baada ya urafiki wako na Yusuph Mlela, kwanza tukirudi nyuma kidogo, baada ya wewe kuonekana na Yusuph Mlela kwenye birthday ya Aunty Ezekiel, yaliibuka maneno mengi sana kutoka kwa watu mbalimbali. Wa kwanza ni jamaa ambaye alikuwa anatoka Zanzibar, na kuna video ambazo zinaonyesha ukiwa na yeye mkiwa mnadendeka, na yule jamaa naye akaja akacomplain. Kwanza yule ni nani yako?
Ex wangu.
Ex wako. Mmeachana mna muda gani?
Tuna mwaka, nimeachana naye mwezi wa 11 2018 mwaka jana.
Mwezi wa 11 2018 mwaka jana. Unadhani kwa nini ameanza kuja saizi kwenye social networks na kuanza kusema wewe ni mpenzi wake bado? Na kuna watu walifanya naye interview wakasema atafanya kila namna akurudishe kwa sababu bado anakupenda.
Nahisi yule labda anatafuta kiki, kwa sababu kama hata kuacha kuwasiliana naye, nimeacha kuwasiliana naye muda sana. Yaani nimemblock kila sehemu, Instagram tu ndo sijamblock. Yaani muda nimeacha kuongea naye. Kwa hiyo mimi nahisi ameona labda kwa sasa hivi mimi niko na Yusufu tunaongelewa naye, akaamua ajitokeze ili na yeye azungumziwe. Labda hivyo. Kwa sababu hamna kitu kingine, sisi tushaachana, tumeachana muda. Kwa sasa hivi anavyosema mimi sijui mke wake, hapana, tumeachana muda.
Umeshawahi kuishi Zanzibar?
Sijawahi ishi, ila nilishawahi kwenda kutembea Zanzibar.
Ulikuwa na jamaa anatokea Zanzibar, umewahi kukaa naye pamoja Zanzibar?
Sijawahi kukaa naye Zanzibar. Sijawahi kukaa Zanzibar. Nilikuwa nikienda Zanzibar nakaa wiki au wiki na nusu. Huwezi kusema umeishi wakati unaenda kutembea tu, ndio.
Oh, yeah. Baada ya huyo jamaa kutokea, kuna mtu mwingine tena alitokea, anajiita Singam. Huyu jamaa naye akawa anasema kwamba ameshawahi kutoka naye kwenye kimapenzi na bado mlikuwa mko kwenye mahusiano, lakini umekuja kumkataa ghafla baada ya yeye kukutana na video uko na Yusuph Mlela kwenye birthday ya Aunty Ezekiel, ndo akashangaa, akaona ni kitu kipya, akaanza kukupigia simu na ukawa unamkataa, unamwambia akuache sijui nini. Kwanza mshaikuwa na mahusiano na huyo jamaa na unamfahamu?
Yaani sijawahi, na nasikiaga watu wasanii wanatafuta kiki. I say ile ndo niliamini kwa sababu simfahamu, sijawahi kufanya naye video. Hata yule dada anayeonekana nahisi ni mkubwa kuliko mimi, ni mkubwa, anayesema eti yule ambaye kuna clip niliona ile video nilitumiwa. Siwezi kusema sijaiona, nilitumiwa kweli ile video niliiona. Na yule demo ambaye anasema nimefanya naye sijui, mimi sijawahi fanya comedian. Yaani sijawahi shiriki na sijawahi fanya. Kwa hiyo anasema sijui ni demo ambaye alikuwa naye anafanya comedy, sijawahi kufanya. Mimi nafanya video, sio comedy.
Unadhani kwa nini saizi ndo watu wanaibuka wanataka kulitumia jina lako?
Ni kwa sababu anaona nasemwa na niko kwenye midomo ya watu kila sehemu, kwa hiyo wanahisi nao wakiwa wananiongea, unajua ameongea kuhusu mimi, yani kila mtu anamjua kwa sababu kila sehemu anazungumziwa, sijui bwana yake nani, sijui nini. Kwa hiyo nahisi hicho ndo sababu.
Umaarufu ulionao saizi kwenye mitandao ya kijamii sio mdogo. Najua hata ukipita sehemu yoyote lazima tu mtu anajua huyu ni fulani. Umekuathiri au umekusaidia kwa namna yoyote?
Kidogo umeniathiri kidogo, kwa sababu kuambiwa umeiba mume wa mtu wakati sio tabia yako lazima inakuathiri. Kwa hiyo ile ya kuvuliwa wigi mimi hainiathiri, kwa sababu hata nikipita sehemu nyingi, hata nilivyokuwa nimeenda Zanzibar ni hopo hiyo sana, yani umevuliwa wigi, japokuwa walikuwa wanisemi kwa vibaya, wananitania, hainiathiri sana. Inachoniathiri kile naambiwa nimeiba mume wa mtu.
Yaani hiyo ile inakuwa inaniuma sana.
Ushawahi kuwa na urafiki na wakina Juma Lokole? Kwa sababu niliona ni watu ambao wanakuchamba kwenye Instagram, wanasema sijui amevuliwa wigi, uzuri umepotea. Actually mimi nimekuona leo ni mzuri kwa mtu ambaye hamfahamu Precious, she is so beautiful by the way. Kamera zinadanganya. Ukimwona yeye mwenyewe halisi, yani kwenye kamera unaweza kuwa hujaona kitu halisi, lakini she is so beautiful. Juma Lokole mna urafiki?
Asante, simfahamu. Yaani sio rafiki yangu. Sijawahi kuwa hata rafiki yake, sijawahi kuonana naye, ila kwenye mitandao ninaona wale ni watu ambao wanazungumzia watu, baadhi ya watu ambao sijui hawajavutiwa nao, wasipokuvutia watakusema, oh, labda hajavutiwa na mimi au hajapenda labda kazi yangu. Kwa hiyo siwezi nikaanza kubishana naye, kwa sababu mimi kusema kuongea sana siwezi. Nianze kubishana, nianze kusema. Nilisikia hata Gigi alinisema. Sasa kwa wale ni Waswahili wanaongea sana. Useme nibishane nao nitashindwa, siwezi. Mimi nawaacha tu waendelee, kwa sababu hawanilishi, hawanipi kula, silali kwao, siwezi kujali. Yaani maisha yangu yaende tu. Kwa hiyo mimi hiyo sijali. Naonyeshwaga tu, huwa naonyeshwa. Na kwa sababu siingii kwenye peji zao, huwa natumiwa WhatsApp na marafiki zangu. Hata ile ya juzi Gigi ambayo alisema sijui inafanana kama nini, nilitumiwa. Lakini siwezi kuongea kitu. Mimi nawaacha tu kwa sababu hawanilishi, hawanipi kula, hawanivishi. Mimi naishi vizuri, naishi kwetu, msijali.
Okay. Hizi hapa umesema unatumiwa, Gigi akiongea, Juma Lokole anaongea, actually ni wambea ambao wanaongea. Ukizipata hizi huwa inakukata kiasi gani?
Hainikati, naumia tu kidogo kwa sababu sijazoea. Ila hainikati kwa sababu mimi sio wa kwanza kusemwa. Wanasemwa wengi sana. Kama Gigi huwa anasema watu wengi, Lokole anajulikana anasema watu, kwa hiyo mimi sijali. Napotezea tu. Ukishapotezea alafu ukiwa hujali mtu utaishi vizuri sana. Ila ukiwa unamfuatilia mtu ananisemaje, hauwezi kuishi kwa amani. Au ukitaka kuishi kwa amani, atakuwa wewe una focus katika kazi zako tu. Leo nafanya nini, kesho nafanya nini. Ila ukisema uanze kuanza kuzungumzia wangapi wanakusema. Unajua ukiona mtu anakuzungumzia vibaya, jua una kitu. Ungekuwa huna kitu hawezi kuzungumzia vibaya. Kwa hiyo mimi nashukuru wanaonizungumzia vibaya na tamani wazidi kunizungumzia kwa sababu hawajui wananipandisha kiasi gani.
Watu wako wa jirani, rafiki zako, ndugu zako wakikutana na hivi wanavyokusema, waga wanakwambiaje?
Yaani ninachomshukuru Mungu, mimi na watu wengi wa karibu sana. Lakini kwa kuwa wananijua, wanajua tu ni mambo ya mtandaoni. Kwa hiyo ya hivyo.
Labda toka umeanza career yako ya video vixen, ushaikutana na vimbwanga vya namna hii? Kwa sababu saizi ndo kimbwanga kimekuwa kikubwa sana.
Sijawahi kabisa. Yaani sijawahi. Kwa hiyo ndo maana sitaki hata kufuatafuata, sijui kuanza kusoma comments. Sijazoea, kwa hiyo inabidi niwe hata nikiposti kitu basi
Ukipost picha haufungi comment?
sifungi.
Unasoma lakini.
Sio zote.
Haya, ukipita kwenye comment, ukikuta comment ambazo wanakutukana tukana, hujawahi kutamani kumjibu shabiki yoyote?
Somi zote. Nafikiri nimewajibu sijui kama wawili, lakini wengine sasa yaani inabidi ucheke kwa sababu ukiingia kwenye comment afu ukiingia kwenye akaunti yake unahisi tu huyu atakuwa labda ana matatizo. Mimi nahisi wengi watakuwa wana matatizo, wakipata wagonjwa pia, na wakipata kazi hawezi wakawa wanatukana. Ukiona mtu anatukana tukana ovyo, jua hana kazi, labda njaa inamsumbua. Akipata chakula atakuwa poa.
Comment ya mwisho ambayo uliisoma na ukabidi uclick ile page ya yule mtu ilikuwa inasemaje, kama una kumbukumbu?
Niliambiwa sijui malaya, sijui we malaya, sijui kama ungekuwa sijui huyo bwana wako ana hela sana angekupangia utoke kwa marafiki, sijui kwa mashoga.
Ni kweli unaishi kwa marafiki?
Sijawahi.
Sasa
Alafu anapozungumza ni kama
wanasema malaya.
Alafu nikaingia kwenye akaunti yake. Yaani nilitamani sana, yaani angeni DM afu nimpatie pesa akanunua hata simu nzuri ambayo anaweza kujisnap.
Oh yeah?
Sio yeye. Kuna mwingine pia nilimwambia hivyo hivyo. Natamani ukimaliza kucomment uni DM nikupatie pesa hata ukale.
Sio nikupe pole, sio nisemaje, lakini Unadhani nikupe pole au?
Pole.
Okay, pole. Instagram huko huko tukirudi, baada ya mahusiano yenu kuwa exposed, tumeyafahamu wewe na Yusuph Mlela mkoje na mnaendaje. Wameibuka watu wengi sana ambao wanashambulia ukaribu wenu mlionao. Unadhani ni kitu gani kinawatuma wao washambulie urafiki wako na Yusuph Mlela? Kwa sababu mwanzo kabla haujawa na Yusuph Mlela na ukaribu wowote walikuwa wakushambulia hivyo.
Wengi wanaoshambulia wanasema kuwa nimemwibia Ebitoke bwana. Alafu wengi ni mashabiki zake Ebitoke. Ila ukiona wengi wanaofanya hivyo, yani nikwambia sijui hawana mbele wala nyuma. Mimi sasa hivi yani nimeamua nisiwafuatilie kwa sababu ukiwafuatilia utakuwa unalingana nao. Mimi siwezi kulingana na wale ambao wanatukana. Kwa hiyo inabidi niwapotezee tu, niwapotezee. Itafika sehemu watachoka. Kwa sababu hata wakitukana, yaani ile tusi alikunyimi kula, hapana. Kwanza wanavyonijazia comment ndo raha sana. Kwa sababu wengi ndo wanatamani sana niwe balozi wa kitu fulani, nifanye nini. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa sababu wanaona nakuwa na comment nyingi, na kwa hiyo watukane tu, yani watukane, wafanye nini, mimi sijali.
Ebitoke mmeshawahi kuwa na urafiki? Kwa sababu umeniambia wewe ndio mtu wa kwanza kumjua Yusuph Mlela kabla ya Ebitoke. Mmewahi kuwa marafiki?
Hapana, sijawahi kuwa rafiki yake.
Wewe ndio unaojua ukweli wote. Ebitoke na Yusuph Mlela walikuwaje?
Walikuwa marafiki na walikuwa wanafanya wote kazi. Yani wale walikuwa walijuana ili wafanye kazi. Na kazi yenyewe ishatoka na mmeiona. Hata Mlela akiwa anajua kwenye media huwa anasema kwa wamejuana wakiwa wanafanya kazi. Kwa wale wanafanya kazi.
Narudi pale pale. Umesema Ebitoke na Yusuph Mlela walikuwa wanafanya kazi. Siku amekuja kukuvamia, ulistuka au ulijua ni kazi bado inaendelea?
Ile siku nilishtuka kwa sababu alikuwa ashaanza vijembe sijui kusemana, Ebitoke ndo akaanza kuonyesha ukweli wake. Unajua pale ndo alionyesha hadharani kuwa anampenda ya nani. Baada ya kuniona mimi niko na Yusuf. Kwa hapo akasema kumbe hapa nikizembea na nitamkosa mtu. Kwa hiyo pale alivyokuja siku zile nili panic sana nilivyomuona. Kwa sababu sikudhania walikuwa washagombana. Na walikuwa wazungumzi, yani walikuwa wazungumzi. Ebitoke ndo alikuwa amemnunia mwenzie.
Siku ile Ebitoke amekuvamia, amekutoa nywele, mambo mengi yalitokea. Niliona una pressure kabisa, nataka umvamie ukapigane naye. Wangekuachia yule bouncer wa Mlela, angekuachia, ulikuwa tayari kwenda kupigana naye?
Tungepigana tu tuone nani mshindi, afu tukishapigana ndo nimuulize alichotaka tugombane kitu gani au kunivua, kwa sababu alikazana kunivua wigi. Hasa sijui alijua kichwani kuna nini, yani sasa sielewi. Sijui alijua sina nywele.
Kwani unavyohisi wewe na Ebitoke nani mzuri sana?
Kila mtu ana uzuri wake, Ebitoke ana uzuri wake na mimi, kila mtu ni mzuri, kila mwanamke ni mzuri, lakini tumetofautiana.
Ebitoke baada ya visanga vyote kutokea, amekuvamia, amemvamia Mlela, yani kila fujo alizo kufanyia zile. Baadaye wakaitwa na bodi ya filamu, Ebitoke akamuomba Yusuph Mlela msamaha. Alipata nafasi ya kuomba wewe msamaha?
Mimi sikuwepo, nilikuwa Zanzibar. Ile vurugu iliyotokea kesho yake mimi nilipata kazi ya kwenda Zanzibar. Kwa hiyo siwezi kuacha pesa au niache kazi kwa sababu ya kuhangaika na Ebitoke.
Mnawasiliana kwenye simu?
Hapana.
Siku limetokea vurugu, labda alikutafuta kwa namna yoyote, aga na ku-DM nini?
Hajawahi kuniDM, hatuna mazoea, hatujuani yani. Kwa hiyo hata sijui alivyonifuata pale alikuwa na ujasiri gani. So mimi siwezi kukufuata sikujui afu nianze kugombana na wewe. Ndio maana nakwambia yule akili zake sidhani kazi ziko poa. Huwezi kumfuata mtu ambaye haumjui ukaanza kugombana naye. Yaani mimi afadhali angemfuata hata huyo Mlela akaanza kumpiga. Ila nafikiri alitumia akili nyingi sana labda kunifuata mimi, kwa sababu alivyonipiga ili watu wajue kabisa chanzo ni yani mimi ndo na matatizo. Na mimi ndo sababu ya kutokuwa na Mlela.
Oh yeah. Baada ya vurugu zile kutokea, waliibuka watu wengi sana ambao wanawazungumzia, wengine wanawazungumzia vibaya, wengine wanawazungumzia vizuri. Zote hizo ni hali za kibinadamu. Sasa aliibuka Esha Buheti akawa anasema kwamba Ebitoke ni mtu ambaye alikuwa anamlea Yusuph Mlela. Kwa unavyomfahamu Yusuph Mlela, ni mtu ambaye anaweza kalelewa na Ebitoke?
Kiukweli mimi namfahamu muda mrefu. Kwanza hapendi pesa ya mtu. Mimi nashangaa kukopa kopa kama hivyo eti sijui amekopa sijui ni, hapana, sijawahi kumuona. Yule ni mtu ana hela yake, anaishi maisha yake kama nilivyokuambia, hapendi mambo ya kugombana gombana, sijui mambo ya kukopa. Kwa hiyo hata huyo dada anavyosema hivyo, labda sijui Mlela kamkosea nini. Ukiniambia niongelee nitakuwa nakosea kwa sababu wale ni watu wazima, wanajuana muda mrefu. Mimi nimemjua Mlela mwaka sasa hivi, ila wao wanajuana muda mrefu kwa sababu wameanza kufanya kazi wote muda mrefu.
Esha unafahamiana naye?
Hapana, sifahamiani naye.
Hujawahi kwenda hata kula kwake?
Sijawahi kula kwake. Nilimuona, nakumbuka kwa Aunty Ezekiel nilimuona yule dada, ndio mara ya kwanza kumuona live.
Lakini tukizunguka kote hiki kisanga kizima, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kuna mtu ambaye anakidhamini ili Ebitoke afanye vurugu, mambo yote haya yaende. Ni kweli kwamba kuna mtu anadhamini na kuwalipa pesa akina Ebitoke ili mambo yote yaendelee?
Labda wanalipwa alafu hawaniambii mimi, lakini sidhani sasa ndo wanifanyie vurugu kiasi kile aniumize, sijui. Watafanya labda kiki zipo, lakini wanaweza kufanya kiki lakini mpaka waniingize hadi mimi afu iwe hivyo, sijui. Sidhani, hamna.
Nilizungumza na Denzel. Denzel ni msemaji wa Mlela. Akaniambia kwamba siku ile wamekuvamia uliumia kichwani, akakuumiza na kifuani. Labda ulimfungulia jalada lolote la mashtaka?
Siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu hayo ni mambo ambayo yamefika nyumbani, kwa hiyo tutajua tunafanyaje.
Lakini uliingia hasara kiasi gani? Kama tukianza kuzungumzia pesa hapo, uliingia hasara kama kiasi gani?
Sio pesa nyingi, lakini nilienda hospitali.
Oh yeah. Kwa yote ambayo yametokea, saizi Ebitoke anaonekana na mpenzi mpya na wanalol naye, una kitu gani cha kumwambia Ebitoke na mashabiki wake?
Sijaona kwanza kama ana mpenzi mpya, kama anaye nimpe hongera, lakini pia nachomshauri asikurupukie mahusiano pia au mashabiki zake. Nachoweza kuambia ni kwamba wasikurupuke kutuma message kunitukana sijui kufanyaje, kwa sababu hawajai kuona Mlela sehemu amesema anamvisha pete Ebitoke, au sehemu alishasema kuwa yeye na Ebitoke ni wapenzi. Wangekuwa amesema hivyo wangenitukana hapo sawa, na pia wasingeweza kunitukana kwa sababu mimi na Ebitoke sio marafiki useme nimemwibia mume. Angekuwa ni rafiki yangu, tunajuana, nikamwibia mume au mpenzi, hapo sawa. Angeweza kunifanya chochote, lakini mimi na Ebitoke sio marafiki. Na Mlela hajawahi kutangaza sehemu kuwa anatoka na Ebitoke. Na Ebitoke yeye ndo anataka, yani yeye ndo anamtaka Mlela. Kwa hiyo akiwa ananitukana hivyo ni kitu mimi naona kama hawatumii akili. Hawatumii akili, maisha yataenda. Ila hivyo
Ndio. Kitu gani unakipenda sana kutoka kwa Mlela?
yani ucheshi na anavyojali.
Yeah. Oh yeah. Swali la kizushi. Unapenda chakula gani?
Wali marage.
Kwa nini?
Napenda tu. Na ndizi.
Na ndizi. Kuna sababu ya utamu wake au?
Ndizi, najua Wachaga tunapenda ndizi sana.
Mchaga. Mchaga wa wapi?
Moshi na
Moshi.
Msanya juu. Nikisema Moshi, Moshi tuko wengi. Boma haye.
Hai. Okay. Labda neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia, watu ambao wanakufuatilia, kwa sababu siwezi nikawakataza kufuatilia, hata maadui zako pia.
Mnaonipenda nawapenda sana. Beyonce anawapenda sana. Mnaonichukia endeleeni kunichukia. Mimi nawapenda wote.
Nilikuwa na Beyonce na anasema mnaomchukia endeleeni kumchukia, msiompenda muendelee mwanze kuupenda bwana. Mtu mwenyewe mzuri, kila kitu kizuri kutoka kwake. Mimi nimeenjoy kuwa naye kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Naitwa John Mwonga. Cha msingi usahau kusubscribe na kutembelea YouTube channel yetu mara kwa mara kwa sababu kuna story kem kem. Pia tunapatikana Instagram, tunafahamika kama Mwendokasi TV. Cha msingi usiache kutufuata huko ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila information zenye ujazo. Ciao.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.